Mwili wa aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Samuel Sitta unatarajiwa kuwasili nchini siku ya Alhamisi kutokea nchini Ujerumani ambako alikuwa akipatiwa matibabu.
Msemaji wa familia ya marehemu Sitta, Gerald Mongella, amesema kuwa mara baada ya mwili huo kuwasili nchini utapelekwa nyumbani kwa marehemu Masaki jijini Dar es Salaam, na siku ya Ijumaa shughuli za kuaga zitafanyika katika viwanja vya Karimjee na kisha kupelekwa bungeni mjini Dodoma. Anet Andrew ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwili wa mpendwa wetu Mheshimiwa Samuel Sitta utawasili na ndege ya Emirates siku ya Alhamis saa 9:30 alhasili, na baada ya hapo mwili tutauleta hapa nyumbani kwa ajili ya kukaa nao na kupumzika, kusubiri ratiba ya Ijumaa.
Jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu Samuel Sitta aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa na serikali wanafika kwa lengo la kuwafariji. Miongoni mwa waliofika nyumbani kwa marehemu Sitta ni pamoja na James Lembeli aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kahama na Abdul Karim Shah aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mafia mkoani Pwani.
Mtu aliyekuwa anapenda maendeleo ya kila binadamu au Mtanzania katika nchi hii. Sifa nyingi zinatolewa, lakini sifa gani zaidi ya upendo aliokuwa akiwapenda Watanzania?
Kweli kifo chake kwangu mimi ni pigo kubwa katika maisha yangu, kwa sababu nilijifunza mengi sana kutoka kwake. Mzee Sitta wakati akiwa spika ndio vuguvugu la kupambana na masuala ya ufisadi lilipamba moto ndani ya bunge.
Mwantum Mahiza ni kiongozi wa chama cha Skauti Tanzania, chama ambacho marehemu Sitta amewahi kukiongoza.
Lakini nasema tumepata msiba, tumeondokewa, na tunawapa pole familia, tukiamini Mwenyezi Mungu ataiweka roho ya marehemu mahala pema na atawapa faraja na subira ndugu familia na hususan mkewe ambaye ni Mama Margaret Sitta.
Marehemu Samuel Sitta alifariki dunia jana alfajiri katika hospitali ya Technical University of Munich nchini Ujerumani alipokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu Sitta anatarajiwa kuzikwa wilayani Urambo mkoani Tabora. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.